Naam, taarifa yake Quinta Wafula, taarifa ya kutia moyo kweli kweli. Sasa tuangazie taarifa hii mtazamaji, na ni kwamba athari za anguko la aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika tume ya muungano wa Afrika aliposhindwa kura ya wenyekiti inaendelea kutingiza siasa za hapa nchini baada ya nduguye Odinga na seneta wa Siaya Oburu Oginga pamoja na Catherine Mumma kuchaguliwa katika uongozi wa kamati za seneti. Odinga hata hivyo amekuwa wa kung'ang'aniwa baada ya viongozi wa Azimio wakimtaka kurejea upinzani na kukataa pendekezo la kuwa waziri mkuu. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Apollo Kamau na mengi zaidi.
Urejeo wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoka jijini Addis Ababa, Ethiopia, baada ya kupoteza kura ya wenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika umetifua kivumbi cha siasa nchini, huku washirika wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakilia kwa kuachwa mayatima baada ya kutimuliwa kwenye kamati za bunge la kitaifa na la seneti.
Why is it that you hate your own people? We are the people that elected you. How is it that you are replacing your own people with people who never voted for you? Even if you don't agree with us, myself, John Methu, we have many other sycophants from our region who support you. Why can't you give that seat to your own people?
Hii ni baada ya mkono wa Odinga kuonekana wazi katika mageuzi ya hivi karibuni bungeni, ambapo nduguye seneta wa Siaya Oburu Oginga amechaguliwa bila kupingwa kama mwenyekiti wa kamati ya kawi katika bunge la seneti, huku seneta maalum wa ODM Catherine Mumma akichaguliwa kama naibu mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi na masuala ya serikali katika bunge la seneti. Oburu akichukua nafasi ya seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga.
Even Uhuru Kenyatta, when he disagreed with you, he never replaced your people with other people from other regions. When he removed Kipchumba Murkomen as the leader of majority of the Senate, he replaced him with Poghisio, another person from your region. When they removed Kimani Ichung'wah, they replaced him with Kanini Kega. When they removed Susan Kihika, they replaced him with Kang'ata. Because as a people and as a region, we voted for this government and we are not visitors and we don't beg to be accommodated in this government.
Na huku ushawishi wa Odinga ukiendelea kushika mizizi katika kamati zilizosalia bungeni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni akiunga mkono hatua ya Azimio kuchukua usukani kwenye kamati za bunge na kumtaka Odinga kurejea Azimio na kukataa wadhifa unaosemekana kutengewa wa waziri mkuu.
Call us in Azimio together and tell us what he thinks about, or allow us to discuss what we think about some of those issues, including we want to discuss NADCO report now, what it means to us.
Suala la kumtengea Odinga nafasi ya waziri mkuu kama ilivyopendekezwa na ripoti ya NADCO litahitaji kura ya maoni kulingana na mawakili, suala ambalo kwa sasa wasema haliwezekani. Apollo Kamau, TV47.